The word for you.
Lakini mpendwa, nataka ujue Mungu ananena.
Stretch your hands towards wherever I'm standing on the altar here.
Elekea mikono popote nimesimama, kwa sababu
And I want you to agree with me because tonight, God sent me from South Africa to Kenya
nataka ukubaliane nami kwa sababu usiku wa leo kwamba Mungu amenituma kutoka kwa Afrika Kusini ili kunena neno.
to speak a word. When I was praying, the Lord gave me two words.
Wakati nilikuwa naomba, Mungu alinipatia maneno mawili,
And the words that the Lord gave me were very deep, were very deep and touching.
na maneno aliyonipatia Bwana ilikuwa ya kindani, yalikuwa ya kindani,
And we all know where we are.
na tunajua popote tulipo.
I want to believe it's called Shibale.
Nataka kuamini hapa ni Shibale.
Please stretch your hands towards me here.
Elekeza mikono kwangu.
There is something that God is about to do.
Kuna kitu ambacho Mungu karibu anatenda.
Every gathering of royalty is a power encounter.
Kila kitu chochote ambacho kina nguvu na Mungu, kwamba kila mahali popote,
We could have been anywhere, but because God has got something for this land.
lakini kwa sababu Mungu ana jambo kwa ajili ya mji huu.
I know some people may not understand.
Ninajua kuna watu wanakosa kuelewa
I will humbly ask everyone under the sound of my voice, please listen to the word of the Lord.
kwamba kila mmoja anayenisikiza, tafadhali sikiza neno la Mungu.
There is a word of God that is about to be unfolded.
Kuna neno la Mungu karibu linafichuliwa.
Before we proceed with the word, there is a prophetic word for Shibale.
Kabla tuendelee na neno, kuna neno la kinabii kwa sababu ya Shibale.
There is a prophetic word for Shibale.
Kuna neno la kinabii kwa sababu ya Shibale.
Now, this is what I saw and this is what I heard.
Hii ndiyo niliona na hiyo nasikia kwamba unaweza kunakili hii kabisa, kwa sababu tayari ninapoongea
Please, you can record this. Because already as I'm talking, it looks like I see like it is raining already.
inaonekana kama inanyesha.
I feel the presence of a supernatural rain.
Ninahisi uwepo wa mvua ya kiungu na ninamuulizia Mungu na sema kwamba hii mvua ni kusafisha mji, ni kutakasa mji.
And I'm inquiring of the Lord. And the Lord is saying that this rain is to wash the land, is to sanctify the land. Now this is what I heard, and this is what I saw.
Na hii ndio niliyosikia, hii ndio niliyoiona
Shibale has been abandoned for too long.
kwamba Shibale imetengwa kwa muda mrefu,
Shibale has been abandoned for too long.
ilikuwa imekataliwa kwa muda mrefu,
And I heard and I saw
na niliona na kusikia
about 20 or 30 years ago, Shibale took care of Kenya.
kwamba miaka 30 20 kwamba Shibale ndiye ilisimamia Kenya.
This village, this land, this town took care of Kenya in a very fruitful way.
Hii kijiji, huu mji ililinda taifa la Kenya katika njia ya kuzalisha kuku, lakini inaonekana sasa kwamba hii imesahaulika.
But it looks like now Shibale has been forgotten. Then I heard in the spirit that as you stand on this altar, loose her and let her go.
Niliposikia katika roho, naposimama katika haya madhabahu, kwamba inaachilia,
Loose her and let her go. Loose her and let her go.
kwamba ninaachilia zoezi.
This is a beautiful town.
Hii ni mji ambaye ni
A town that God used
kwamba hii mji uliotumika na Mungu,
years back to provide resources
kwamba miaka iliyopita kutoa rasilimali kwa sababu ya taifa la Kenya.
to Kenya. In this community, great leaders came out of here.
Katika nchi hii viongozi wakuu walitoka hapa,
Great politicians came out of here.
wanasiasa wakubwa walitoka hapa.
If I don't know at all, there is one thing that I heard which confirms this word of prophecy, that there was a sugar farm here that was doing very well.
Kama sijui kabisa, kuna kitu kimoja nilisikia ambayo inaweka sahihi hili kwamba kulikuwa na shamba la ambayo ilikuwa inafanya vizuri, lakini sasa iko wapi?
And now where is it? Tonight I came to announce that the Lord God is visiting Shibale.
Leo nimekuja kutangaza Bwana anatembelea Shibale, Bwana anatembelea Shibale, kwamba anainuka, atainuka tena.
The Lord God is visiting Mumias. Mumias shall rise again. Mumias shall rise again. Lift your hands up and say, Mumias shall rise again.
Inua mikono yako, sema Mumias itainuka tena, Mumias itainuka usiku wa leo.
Say, Mumias is rising tonight. Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord said, I will restore the glory of Mumias.
Na Bwana akasema, nitarejesha utukufu wa Mumias.
I, the Lord, I restore.
Mimi ni Mungu nitarejesha.
I, the Lord, I restore.
Mimi ni Mungu nitarejesha.
Let the glory of Mumias return.
Wacha utukufu wa Mungu ukarejeshwe.
Let the glory of Mumias return.
Wacha utukufu wa Mungu ukarejeshwe.
There will not be waywardness again in the name of Jesus Christ.
Uwevu tena katika mji huu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God sent me to Mumias.
Mungu alinituma katika mji huu kwamba hili mji utasikia neno la Mungu.
Mumias received the word of the Lord. Mumias received the word of the Lord.
Mumias, pokea neno la Mungu.
God wants to heal the land.
Mungu anataka kuponya.
God wants to restore this land.
Mungu anataka kurejesha mji huu,
And because of the level of scarcities, because of the economic crisis over the land, many people have gone wayward.
lakini kwa sababu ya kiwango cha upungufu, kwa sababu ya hali ya kiuchumi, watu wengi wameenda njia ambayo watu wengi wamepoteza matumaini,
Many people have given up in their life. Some have entered into Certain lifestyles that does not glorify God.
Kwamba wengine wameingia katika mitindo lakini ambayo haimtukuzi Mungu.
But tonight, in the name of Jesus Christ, restoration is coming now.
Usiku wa leo kwa rejesho unakuja, rejesho unakuja, rejesho unakuja, kwamba mtu aseme rejesha.
Restoration is coming now. Restoration is coming now. Somebody shout, restore. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
There are people standing at the roadside. Some of you, you are in the house.
Kuna watu hapa wamesimama kando ya barabara katika nini?
I came as a prophet of God.
Nilikuja kama nabii wa Mungu kulingana na neno la Mungu kwamba mji huu karibu na
According to the word of the Lord, Mumias is about to be restored. I said Mumias is about to be restored.
mji huu karibu na
Mumias is about to be restored.
unarejeshwa.
The Bible says at the entrance of the word of the Lord, there is light, there is light.
Biblia inasema kwamba kuna mwanga, kuna uzima.
Whatever darkness that covered Mumias, on this platform we speak light now.
Chochote ambacho kinafunika mji mahali hapa
We speak light in the name of Jesus Christ.
mwanga kwa jina la Yesu.
I declare, let there be light.
Natangaza kuwe na mwanga, acha kuwe na nuru, acha kuwe na nuru, kwamba mwanga juu ya Mumias.
Let there be light. Let there be light. Light over Mumias. The youth of Mumias are losing their focus.
Vijana wa mji huu wanapoteza mwelekeo,
The young men and women are losing their focus.
kwamba watu wanapoteza mwelekeo,
We live in a town or in a city
kwamba tunaishi katika mji
where it looks like we don't know where we are going.
inaonekana hatujui mahali tunaenda, kwamba hii ilikuwa ni eneo, kwamba taifa serikali ililisha watu mahali hapa, kwamba nchi hii ililisha taifa lingine, na wakati huu
This place used to be a place that the government will recoup. He recoups from this land. This land was feeding the other part of Kenya. And this time, it looks like everybody here is looking for opportunities in Nairobi.
inaonekana kwamba kila mtu anatafuta nafasi kule Nairobi, kwamba kama nabii wa Mungu, kwamba kama nabii wa Mungu, kwamba kama nabii wa Mungu, mji unarejeshwa, basi unarejeshwa jina la Yesu Kristo.
I stand as a prophet of God. I stand as a prophet of God. I stand as a prophet of God. Mumias be restored. Mumias be restored. In the name of Jesus Christ. No more shall we go wayward.
Hakuna kupotoka tena,
Necessity is the mother of all invention.
kwamba uwe mahitaji
Scarcity has created so much chaotic situations.
upungufu umeleta hali nyingi za taharuki.
We feel there is nothing good here.
Tunahisi kwamba hakuna kitu bora hapa.
Everybody wants to go away.
Kila mtu anataka
Everybody wants to travel out of Mumias. I stretch my hands over you.
kusafiri nje. Ninainua mikono yako vile watu wanaondoka kwa jina la Yesu.
The same way people are traveling out, I declare in the name of Jesus Christ, the Lord is opening the gates of Mumias.
Anafungua malango ya kutoka Nairobi kuja hapa
People will travel from Nairobi to Mumias. People will travel from Kisumu to Mumias.
Kisumu
In the name of Jesus Christ, let Mumias become a center of attraction.
la Yesu Kristo. Wacha hii iwe ni mahali pa mvutio.
If you agree, say a better amen and amen here.
Pia utakubaliana
Clap your hands for Jesus wherever you are.
ya makofi Kristo popote ulipo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I sense God in this place.
Nahisi Mungu yuko mahali hapa.
Tonight is your night.
Usiku huu ni siku yako.
As God is speaking over Mumias,
Vile Mungu ananena juu ya mji huu,
as God is doing something here in Shibale, restoring and turning lives around,
vile Mungu anatenda kitu hapa Shibale, kurejesha na kubadilisha maisha.
He is interested in somebody who can hear my voice.
Pia ana haja na mtu anayesikia sauti yangu.
God is interested.
Mungu ana haja.
Tell your neighbor, God is interested.
Ambia jirani yako, Mungu ana haja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And so, Father, I declare that as your word, oh God, covers the land, let there be healing in the name of Jesus Christ.
Baba, ninatangaza vile neno lako e Bwana linapofunika, wacha kuwe na uponyaji kwa jina la Yesu.
Let there be healing in the name of Jesus Christ.
Kuwe na uponyaji kwa jina la Yesu.
I speak order in the realms of the Spirit.
Ninanena mpangilio katika ulimwengu wa roho, nanena urejesho katika anga ya kiroho, nanena urejesho katika anga ya kiroho.
I speak breakthroughs in the realms of the Spirit. I speak recovery in the realms of the Spirit. Let there be total manifestation in Jesus' precious mighty name.
Wacha kuwe na udhihirisho mkamilifu kwa jina la Yesu.
Clap your hands and shout aloud, amen and amen here.
Piga makofi, kashangilie, amina.
Give the Lord a shout of praise.
Pigia Bwana shangwe ya sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to read one scripture.
Nataka kusoma hii andiko moja.
We have a revival, so we don't intend to stay here longer.
Tuna ufufio, basi hatutachukua muda mrefu.
But I want to invite you to the revival tonight.
Nataka kukaribisha katika ufufio usiku wa leo.
Let me read one scripture here for us.
Nisome andiko moja.
Listen to this, it's very important.
Sikiza, hii ni ya muhimu.
We are not staying long.
Hatutachukua muda mrefu.
In the book of Romans chapter 4 verse 17,
Katika Warumi 4 Biblia inasema
the Bible says that that is what the scripture means.
hivyo ndivyo vile andiko linamaanisha.
When God told him, I have made you the father of many nations.
Wakati Mungu alimwambia, nimekufanya baba wa mataifa mengi,
This happened because Abraham believed in God.
ilitendeka kwa sababu Abrahamu alimwamini Mungu.
Tell your neighbor, Abraham believed in God.
Pia jirani, Abrahamu alimwamini Mungu.
Amen.
Amina.
Who brings dead back to life.
Anayerejesha uhai,
I love your word. Who brings death back to life.
anayerejesha wafu kwa uzima,
And who creates new things out of nothing.
na anayeumba vitu vipya kutokana na siku chochote.
Stretch your hands and say amen here.
Inua mikono useme amina.
Say the God of Abraham
Mungu wa Abrahamu
who brings the dead back to life.
anayewafufua wafu.
Now listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini.
Going to church is not about needs.
Kwenda kanisani haihusu,
Going to church is not because of what you need or what you want.
kwenda kanisani haihusu mahitaji.
We don't go to church because we are in need.
Hatuwezi enda kanisani kwa sababu tuna mahitaji.
We go to church because you are a need.
Tunaenda kanisani kwa sababu sisi ni hitaji.
Remember when Jesus Christ went to go to Jerusalem,
Kumbuka wakati Yesu alitaka kwenda Yerusalemu, aliwaambia wanafunzi,
he said to the disciples, oh, I love your word, oh God. He said to the disciples, go to that city.
enda kwa huo mji.
When you enter into that city, you will see a donkey that has never been ridden.
Unapoenda kwa huo mji utamuona mwanapunda ambaye haijawahi tumika na mtu.
He said, when you get to that city, when you get to that town, tell them that the master needs it.
Unapofika kwenye huyo mji, unapofika kwenye nyumba, mwambie kwamba Bwana anahitaji, Bwana anahitaji.
The master needs it. Ladies and gentlemen, if it's because of what we need, if it's because of money, if because of wealth, some people will not go to church.
Wapendwa, kama kwa sababu ya yale tunahitaji, kama ni kwa sababu ya pesa, kama ni kwa sababu ya utajiri, watu wengine hawangeenda kanisani.
I came to correct something here.
Nimekuja kurekebisha kitu,
The reason why some people don't go to church,
sababu watu wengine hawaendi kanisani,
they say that whatever I want, I have.
kwamba wanasema kile tunataka tunacho.
There are a lot of rich people in this town,
Kuna vitu vingi katika mji huu, ni kwa sababu ya utajiri wao hawaendi kanisani.
and because of their riches, they don't go to church. I came to correct this misconception.
Nimekuja kurekebisha haya makosa.
We go to church because you are a need.
Tunaenda kanisani kwa sababu sisi ni hitaji, kwamba Bwana anasema kuna mtu hapa jioni yake
The master is saying that there is somebody here tonight that is sent his only begotten son, Jesus.
ambaye yeye alimtuma mtu hapa, na Mungu anasema kwamba ninakuhitaji wewe, ni hitaji, wewe ni hitaji.
And God is saying that I need you. You are a need. You are a need. Somebody will ask, why am I a need?
Ni kwa nini mimi ni hitaji?
Because I'm from a poor family.
Kwa sababu natoka familia.
Why am I a need?
Ni kwa nini mimi ni hitaji?
I am coming from a small family.
Na kutoka kwa jamii ndogo.
Why am I a need?
Kwa nini mimi ni hitaji?
I am not well educated.
Kwamba siko vile nilivyo.
I want you to understand.
Nataka ukaweze kuelewa.
The Bible says, when the word of the Lord enter into a person's life, it brings light over darkness.
Biblia inasema wakati neno la Mungu linaingia ndani ya maisha ya mtu, inaleta mwanga juu ya giza.
And so tonight I'm saying to you, God is waiting for you.
Na jioni ya leo ninasema Mungu anakungojea wewe, ni hitaji.
You are a need. And there's something about this God.
Na kuna kitu kuhusu Mungu, wakati wote unakuja kwa Mungu, haukuji kupokea, lakini unakuja kujipeana.
Whenever you come to God, you are not coming to receive, but you come to give yourself. The Bible says, present yourself as a living sacrifice.
Biblia inasema jiwasilishe kama dhabihu iliyo hai.
I want you to come to him just as you are.
Nataka uje kwake vile wewe ulivyo.
Remember in the Bible days, when people were giving offerings, when people were giving a lot of money, there was a widow.
Kumbuka katika siku ya Biblia watu walikuwa wanapeana dhabihu, wakati walikuwa wanapeana pesa, kulikuwa na mjane alikuwa, huyo mwanamke hakukuwa na chochote, alikuwa na masenti.
We called the widow's mite. That woman had nothing but just a penny. And the Bible says, when people were giving thousands, when people were giving millions, she brought her widow's mite and she dropped it in the offering.
Biblia inasema wakati watu walikuwa wanapeana maelfu, walikuwa wanapeana mamilioni, yeye alipeana akaiweka katika kikapu.
And Jesus said, among all of you who gave, this woman has given more.
Yesu akasema, katikati ya nyinyi wote, yeye ambaye mmepeana, huyu mwanamke amepeana.
Ladies and gentlemen, Jesus Christ is waiting for somebody here that no matter how small you are, no matter how insignificant you may look, God is saying that you are a need.
Sikize, Yesu Kristo anangojea mtu kama vile ulivyo mdogo, ili haujalishi. Yesu anasema kwamba wewe ni hitaji, anakuhitaji.
I need you. Stretch your hands and say, I am a need.
Elekeza mikono, sema
Stretch your hands and say, I am needed.
sema mimi nahitajika.
What you don't understand is you did not create yourself.
Kile ambacho hauelewi kwamba hukujiumba, kile hauelewi ni kwamba kwamba hii ni simu, kwamba ni kitu, kwamba uliza jirani, wewe unatoka wapi?
What you don't understand is that you did not make yourself. This is a Samsung phone. It is from Samsung company. Ask yourself, where are you from? Where are you coming from? Who made you?
Mungu alikuumba.
And there is something beautiful about this God, that whenever you come to him, you don't live the same.
Kuna kitu kizuri kuhusu Mungu kwamba wakati unakuja kwa haubaki haubaki vile ulivyo.
You don't live the same. I want to pray for somebody hearing me.
Nataka Kumwombea mtu hapa.
You may have all that you need in life, but you know deep down in your heart that something is missing here.
Inawezekana una kila kitu unahitaji, lakini wewe haujui moyo kwamba kuna kitu kinakosa.
As I'm concluding tonight, hear this story from the book of 2 Kings, chapter 6 and chapter 7.
Kwamba usiku wa leo, sikia hadithi hii kutoka Wafalme wa Pili mlango wa na mlango wa 7.
Hear this word.
Sikia hili neno.
The Bible says,
Biblia inasema
hello, say hi, hello, hello.
hai hai hai.
There was a great famine in Samaria.
Kulikuwa na janga la njaa katika Samaria.
A city, a kingdom rose against the city of Samaria
Falme ukainuka kinyume na mji wa Samaria
to the point that there was so much scarcity.
kwa kiwango ya upungufu mkubwa.
Please hear me very well.
Nisikize kwa makini.
If you are walking around, hear me very well.
Kama uko hapa, kama uko kwa mkutano huu, Biblia inasema mambo yalikuwa magumu, mambo yalikuwa magumu.
If you are in the house, hear me very well. The Bible said things were so tough. Things were so rough. Like the way some of us already feel that Mumias is too tight for us.
Vile sisi tunahisi kwamba hii area imekuwa ngumu, mji huu umekuwa mgumu kwetu.
Mumias is too difficult for us. If you feel that way, I pray that God will help this town in the name of Jesus Christ.
Kama unahisi hivyo kwamba Mungu atatusaidia kwa jina
May the Lord help this town in the name of Jesus Christ.
la mji huu kwa jina la Yesu.
The Bible says things were tough and rough because there was a king called Ben-Hadad.
Biblia inasema mambo yalikuwa magumu na yalikuwa mabaya, kwa sababu kuna mkuu mfalme anaitwa Ben-Hadad alichukua maaskari wake na wakasimama kwenye lango ya Samaria.
He took his soldiers and they stood at the gates of Samaria. Nobody could go out.
Hakuna mtu angetoka, hakuna mtu angeingia.
Nobody could come in. And you know what can happen?
Na unajua ni nini?
There was no food coming in.
Hakuna chakula kuingia, hakuna maji kuingia, hakuna kitu kinaingia na kutoka, na kitu chochote walikuwa ilimalizika.
There was no water coming in. Nothing was going in, nothing was coming out. And so whatever they had was finished. That they began to eat what they were not supposed to eat.
Wakaanza kukula vitu ambavyo havistahili.
I know that some of you, life is so tough.
Ninajua baadhi yenu maisha ni magumu, maisha ni ya magumu, kwa maana unatenda mambo haustahili kutenda.
Life is so difficult for you that you are doing things you're not supposed to do. I've got a good news for you.
Ninataka kukuombea.
Somebody say, I am here.
Sema niko.
Somebody say, I am here.
Mtu aseme niko.
Somebody say, I am here.
Mtu aseme niko, kwamba nina habari.
I've got a good news for you. The Bible says that
Biblia inasema
things were so tough and rough.
mambo yalikuwa magumu
And a prophet of God arose.
na nabii wa Mungu akainuka.
And the prophet said
Nabii akasema,
in chapter 7,
mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza wa pili, nabii akasema, kesho wakati kama huu
from verse 1 to 2, the prophet said, tomorrow by this time, there will be abundance of food.
kutakuwa na utele wa chakula.
I know whatever that I'm saying, some people are doubting it.
Ninajua kwamba popote tunaenda, wengine wana shauku kwamba tumekuwa kwa mji huu, tumekuwa katika mji huu kwa muda mrefu na mambo yamekuwa magumu.
That we have been in this city, we have been in this town for so long, and things are getting worse. I stand as a prophet.
Ninasimama kama nabii, naleta habari njema kwa mji huu, naleta habari njema kwa mji huu.
I bring a good news to this land. I bring a good news to this land. May this land receive that good news in the name of Jesus Christ.
Pokea habari njema kwa jina la Yesu,
What is needed in the land is the acceptance of the light, which is Jesus.
kwamba kile kinahitajika ni kukubali nuru ambaye ni Yesu Kristo.
The prophet said, in the midst of the crisis, he said, tomorrow by this time, there will be a turnaround.
Kwamba nabii akasema kwamba katikati ya janga, sema kesho wakati kama huu kutakuwa na mabadiliko.
I know some of you, you don't know where your next meal is coming from.
Ninajua baadhi yenu hamjui mahali mahitaji.
I know some of you, you feel you've come to the end of the road.
Najua baadhi yenu mnahisi mmefika mwisho.
Tonight, I came to tell you that you are a need.
Usiku wa leo nimekuja kwamba wewe ni hitaji, kwa sababu wewe ni hitaji, yeye anayekuhitaji atakutosheleza kwa sababu ya jina ya Bwana.
Because you are a need, the one that needs you will provide for you in the name of Jesus Christ. Give the Lord a shout of praise. Declare, I am a need.
Tangaza, mimi ni hitaji.
When the Samsung phone needs certain things,
Wakati simu hii inahitaji vitu fulani, pengine inahitaji kutengenezwa.
it needs Samsung settings. If you are driving Toyota, it is Toyota that services it.
Kama kuna mtandao unatumia hiyo mtandao inatumika.
Every company have got their own brand.
Wakati wowote Mungu ana mpango wake.
And so as a man, as a woman, who made you, where do you go to when you are frustrated?
Kama mwanamke mwanamume ambaye alikuumba, ni wakati umekandamizwa unaenda wapi?
I want you to know that those that manufacture the phones, they have made security gadgets,
Nataka ukaweze kujua kwamba wale walitengeneza simu wameweka vyombo vya usalama, vyombo vya usalama
security features that will guide you to be able to navigate.
ambaye itakuelekeza kupita.
And because God made you, He made you and He owns You.
Na Mungu alikuumba na anakumiliki.
He says, I need you.
Anasema kwamba yeye atakuita.
Jesus is calling you.
Yesu anakuita, anasema ninakuita.
He says, I need you. Ladies and gentlemen, and because Samaria were the people of God, the Bible says God lifted the prophet.
Wapendwa, wakati Samaria, Biblia inasema Mungu akainua nabii na neno la kinabii ikasema, kesho wakati kama huu kutakuwa na utele.
And by the words of the prophet, he said, tomorrow by this time, there shall be abundance. Then arose a man who was the right-hand man of the king.
Na kukainuka mtu ambaye alikuwa karibu na mfalme.
Let me explain who is a right-hand man of the king.
Wacha nieleze huyu mtu alikuwa.
There are some people that knows everything about this time.
Kuna watu ambao wanajua kila kitu kuhusu mji, wanajua kila eneo la mji.
They know every corner in this town. There are some people that are well educated.
Kuna watu ambao wamesoma vizuri,
Some people have got all the money, but they don't have it all.
wengine wana pesa zote, lakini
There is something that they are lacking.
kuna kitu wanakosa.
That is why you go to the hospital.
Ndio maana unaenda hospitali, unaona daktari, unaona watu, unaona wadogo, unaona wakubwa.
You see the rich people. You see the poor people. You see the small ones. You see the big ones. Why? Because God placed limitations so that we will not be boastful and abuse grace.
Ni kwa nini Mungu analeta mapungufu? Ili tusiwe na majivuno.
Sometimes we feel like we belong to ourselves.
Saa zingine tunajivunia
Life is not just about living your life.
kwamba ni nini inahusu nataka ukaweze kuelewa kuna Mungu ambaye aliumba mji huu, ndio huyo Mungu ambaye anatafuta.
But I want you to understand there is a God that made Mumias. And that same God will watch over Mumias. The Bible says the man challenged the prophet of God.
Biblia inasema kwamba huyo mtu akatia changamoto mtumishi wa akasema, sikiza hii,
He said, listen to this. He said, even God, if God should open the windows of heaven,
hata kama Mungu atafungua madirisha mbinguni, hii haiwezi kutimia, hii haiwezi kutimia.
this cannot come to pass. This cannot come to pass. And the prophet of God said, your eyes will see it, you will hear it, but you will not eat it.
Na nabii wa Mungu akasema, macho yako yataona, utasikia, lakini hautakula.
And according to the word of God, that prophecy came to pass.
Kulingana na neno la Mungu kwamba unabii ulikuja, ninataka ukaweze kuelewa kwamba wafalme na watu wa nguvu hawakuleta hali ya kutatuliwa,
I want you to understand that the king and the strong man could not make provision for the situation. The leaders of the states could not bring solution.
kwamba wale ambao wanaishi wanaliongoza hawangeleta suluhisho,
But as they call unto God, as they call unto God, God arose and God heard a cry of his people, and there was abundance.
lakini walipomwitia Mungu, walinapomwitia Mungu akainuka, na Mungu akasikia kilio juu ya watu wake, na kulikuwa na utele.
What am I saying this evening?
Nini inamaanisha jioni?
I am saying that God is looking for a man, is looking for a woman, either who is riding the barabara or what, either you are a farmer, either you are a teacher, not to just live your life without him.
Nasema kwamba Mungu anatafuta mwanamke, hata ule yuko kwa barabara, hata ukiwa, hata wewe ni mwalimu, usiishi maisha yako kivyako.
You are a need.
Wewe ni hitaji.
God is calling you that you will serve him.
Mungu anakuita ili akuokoe.
Ladies and gentlemen, there are some things in life that only God can answer.
Wapendwa, kuna vitu ndani ya maisha ni Mungu tu anaweza kujibu.
There are some things in life that only God can provide.
Kuna mambo maishani ni Mungu tu anaweza kutosha.
I have seen a rich man loses his loved one.
Kwamba naona mtu matajiri anapoteza, anasema kwamba daktari, anasema pesa si shida, okoa mwanangu.
The rich man was saying that, doctor, money is not the problem. Please save my son. And the money could not save the son.
Pesa haingeokoa mtu.
If you think life is all about money, you are making a mistake.
Ukifikiria unafanya makosa.
Some of you don't go to church anymore because you don't have a husband, because you don't have a wife, because you don't have a job.
Wengine wenu hamwendi kanisani kwa sababu hawana, kwa sababu hauna mke, kwa sababu hauna kazi.
But what I know, that in him is life, and the life is the light of the world.
Ni nini ninachojua? Kwamba ndani mwake kuna kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu.
When I came to Jesus Christ, I have never regretted.
Ninapoendepo kusema sijawahi kujutia.
I came to him very wretched.
Nilikuja kwake, nilikuja, lakini leo niko safiri mataifa mataifa, nchi kwa
I came to him very empty. But here am I today, traveling from nations to nations, from city to city, glorifying the name of the Lord.
na kitu nataka ukaweze kujua wewe ni hitaji.
I want you to know that you are a need. Say, I am a need.
Sema mimi ni hitaji.
Stop running away from God.
Usikoma kutoroka Mungu.
When you present yourself to him,
Wakati unajiwakilisha kwa Mungu, yeye anakupokea
he receives you and makes the best out of you.
na anatengeneza udhamana ndani mwako.
Tonight, do you want to give God a chance in your life?
Jioni ya leo nataka kumpatia Mungu nafasi ndani yako.
Is there anybody by the roadside?
Je, kuna mtu kando ya barabara umejaribu mambo yote?
You have tried everything. I know people that says they've got charms, they've got magic.
Ninajua kuna watu wanasema wana madawa.
I know people that carry things around their waist.
Najua kuna watu wanafunga vitu katika kiuno vyao.
And yet still they fall.